Korea Kaskazini yaendeleza mwendelezo wake wa kurusha makombora ya masafa mbalimbali. Wakati huu imerusha makombora ya masafa mafupi. Hali ya wasiwasi inazidi katika rasi ya Korea. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani. Korea ya Kaskazini imeendeleza kurusha makombora na wakati huu imerusha makombora mawili ya masafa mafupi, lakini wakati huu ni wakati wa kuongezeka kwa wasiwasi katika eneo la rasi ya Korea. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Korea ya Kusini baada ya kuona makombora hayo mawili yakiruka katika eneo lao. Kwa mujibu wa Korea Kusini, imesema kuwa makombora hayo yaliruka nchi kavu baada ya kurushwa kutoka eneo la magharibi mwa nchi kusini mwa mji mkuu wa Korea Kaskazini. Kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un aliongoza zoezi la kuzindua vitengo vya kombora kwa kusafiri, lakini kiongozi huyo wa Korea Kaskazini pia aliongoza zoezi hilo huku akiwa na wanajeshi wake, na lilikuwa ni makombora masafa mafupi ya Waso. Hata hivyo, eneo ambalo lilitumika katika kurusha makombora hayo lilikuwa ni eneo la kaskazini pamoja na eneo la kusini. Korea Kaskazini imerusha makombora mawili ya masafa mafupi, jeshi la Korea Kusini limesema, ikiwa ni jaribio la hivi punde zaidi katika majaribio yake ya silaha katika wiki za hivi karibuni. Uzinduzi wa Jumatatu unakuja wakati Seoul na Washington wakiendelea kufanya mazoezi ya pamoja ya kutua kwa amphibious na siku chache baada ya kukamilika mazoezi yao makubwa zaidi ya kijeshi katika miaka mitano. Korea Kaskazini inayaona mazoezi hayo yote kama mazoezi ya uvamizi na imeonya mara kwa mara kuwa itachukua hatua nzito katika kujibu. Jeshi letu liligundua makombora mawili ya masafa mafupi yaliyorushwa kutoka eneo la Jugwa katika mkoa wa Hwanghae Kaskazini kutoka majira ya saa 1:47 asubuhi kuelekea bahari ya Mashariki. Wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Korea Kusini JCS walisema, wakimaanisha kwamba makombora hayo huenda yangefika pia katika bahari ya Japan. Jeshi letu limeimarisha ufuatiliaji na uangalifu dhidi ya uzinduzi wa ziada huku likidumisha mkao kamili wa utayari kupitia ushirikiano wa karibu kati ya Korea Kusini na Marekani, iliongeza taarifa hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Japan pia ilithibitisha uzinduzi huo, huku vyombo vya habari vya Japan vikiwataja maafisa wakisema kwamba makombora yote mawili yanaaminika kuruka kwa njia isiyo ya kawaida kabla ya kuanguka nje ya eneo la kipekee la kiuchumi la Japan. Siku ya Ijumaa, vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini vilidai kuwa mafunzo ya pamoja kati ya Seoul na Washington yalikuwa mazoezi ya kuikalia Korea Kaskazini ambayo ilitaka vizuizi vikali vya vita ikijumuisha uwezo ulioendelezwa zaidi wenye sura nyingi na wa kukera wa mashambulizi ya nyuklia. Pyongyang imefanya mazoezi yake ya kijeshi kujibu, ikiwa ni pamoja na kujaribu kurusha ndege isiyo na rubani yenye uwezo wa nyuklia chini ya maji na kufanya kurusha kombora la pili la ballistic la kuvuka mabara mwaka huu. Wachambuzi wa awali walisema Korea Kaskazini huenda ikatumia mazoezi hayo kama kisingizio cha kufanya kurusha makombora zaidi na pengine hata jaribio la nyuklia. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini vilisema siku ya Ijumaa kuwa zoezi la ndege isiyokuwa na rubani ya shambulio la nyuklia chini ya maji ambalo lilisimamiwa binafsi na kiongozi Kim Jong Un lilifanywa ili kuwatahadharisha adui kuhusu mzozo halisi wa nyuklia. Dhamira ya silaha hiyo ni kujipenyeza kinyemela ndani ya maji yanayofanya kazi na kutengeneza tsunami yenye mionzi ya hali ya juu, kuharibu vikundi vya washambuliaji wa majini na bandari kuu za operesheni za maadui, shirika kuu la habari la Korea limeripoti. Pyongyang ilirusha makombora ya kimkakati ya kusafiri yakiwa na kichwa cha majaribio kinachoiga kichwa cha nyuklia siku ya Jumatano. Korea Kaskazini mwaka jana ilijitangaza kuwa ni nchi yenye nguvu za nyuklia isiyoweza kutenduliwa, na Kim hivi majuzi alitoa wito wa ongezeko kubwa katika uzalishaji wa silaha hizo ikiwa ni pamoja na silaha za kiteknolojia za nyuklia. Kim pia aliamuru jeshi la Korea Kaskazini mwezi huu kuzidisha mazoezi ya kujiandaa kwa vita vya kweli. Bwana Kim Jong Un analitazama jeshi la nchi hiyo kwamba ni wakati wa kuhakikisha wanapambana vilivyo na watu wa Marekani kutokana na vikwazo vingi. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Bwana Kim amekuwa mara kwa mara akisimamia mazoezi ya ufyatuaji wa risasi moja kwa moja, lakini pia katika urushaji wa makombora ya masafa mafupi, masafa marefu na masafa ya kati. Na makombora mengi yanatajwa kuwa hasa yale masafa marefu ni yale ya kuvuka bara moja kwenda katika bara jingine. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un mara nyingi amekuwa akitaja kwamba wanachofanya katika uzinduzi wa makombora yao ni hatua kali za maandalizi ya vita za maadui, na inaonekana akirejelea mfululizo wa hivi majuzi wa mazoezi ya kijeshi kutokana na kuiona Marekani na Korea Kusini wakifanya mazoezi hayo. Ripoti ya vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini siku ya Ijumaa ilisema ilikuja siku moja baada ya jeshi la Korea Kusini kugundua Korea Kaskazini ikirusha angalau kombora moja la masafa mafupi kuelekea baharini kutoka eneo la karibu na mji wa pwani ya magharibi wa Nampo. Wakuu pamoja na wafanyakazi wa Korea Kusini walikuwa wakitathmini kama makombora zaidi yanaweza kuwa yamerushwa kwa wakati mmoja. Shirika rasmi la habari la Korea Kaskazini la Pyongyang lilisema Kim aliwataka wanajeshi wake kuwa tayari kujibu kwa kiasi kikubwa na kudhibiti hatua ya kijeshi ya maadui wa kaskazini ambayo alisema walikuwa wakiendelea na hatua za kila aina za maandalizi ya vita. Alisema vitengo vya mstari wa mbele vinapaswa kuimarisha uwezo wao wa kutekeleza misheni zao kuu mbili za kimkakati, ambayo ni kwanza kuzuia vita na pili kuchukua hatua katika vita. Kim alitazama milio hiyo akiwa kwenye kituo cha uchunguzi pamoja na maafisa wa kijeshi pamoja na binti yake anayeaminiwa kuwa Kim Ju-ae na mwenye umri wa miaka 10 hivi. Wizara ya Muungano ya Korea Kusini baadaye ilitaka Korea Kaskazini kuacha kurusha na kuzusha mvutano kwa programu zisizojali za nyuklia na makombora na uchochezi wa kijeshi. Katika ripoti ya KCNA haikubainisha ni aina gani ya silaha zilizohusika katika zoezi la siku ya Alhamis na Ijumaa au roketi ngapi zilirushwa. Baadhi ya silaha mpya zaidi za masafa mafupi za Korea Kaskazini zinazolenga Korea Kusini ni pamoja na kurusha roketi nyingi zenye ukubwa mkubwa ambazo wataalamu wanasema zinatia ukungu mipaka kati ya mifumo ya mizinga na makombora ya ballistic. Korea Kaskazini inaelezea baadhi ya mifumo yake ya juu zaidi ya masafa mafupi kama silaha za kimbinu, ambayo ina maana ya kuwa na nia ya kuwapa silaha za nyuklia za uwanja wa vita wenye mavutano kidogo. Hivi majuzi Marekani imetuma ndege za masafa marefu za B-1B na B-52 kwa duru kadhaa za mazoezi ya pamoja ya angani na ndege za kivita za Korea Kusini. Washirika hao pia wanajiandaa mwezi huu kwa zoezi lao kubwa zaidi la pamoja la mafunzo kwa miaka sasa ili kukabiliana na tishio linaloongezeka la silaha za nyuklia za Bwana Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Hata hivyo, nchi hiyo ya Korea Kaskazini inaona mazoezi ya kawaida ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini kama mazoezi ya uvamizi, na ndio maana mara kadhaa imekuwa ikionya Marekani kwamba kuendelea kufanya mazoezi ni kuiruhusu Korea Kaskazini kufanya majaribio ya silaha zake zaidi. Aidha, Korea Kaskazini kupitia kiongozi wao mkubwa na Kim Jong Un amesema kwamba katika nchi ya Korea Kaskazini kuna silaha nyingi ambazo bado hazijafanyiwa majaribio, na kadri siku zinavyozidi kusonga wataendelea kufanya majaribio ya silaha zao ambazo bado hazijaonekana, na hii inaendelea kuonyesha vitisho katika rasi hiyo ya Korea ya Kaskazini. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo, lakini kikubwa ni Korea Kaskazini kufanya majaribio mengine ya makombora ya masafa ya mafupi. Lakini pia ikumbukwe katika siku za hivi karibuni ilifanya majaribio ya kurusha ndege isiyokuwa na rubani katika bahari. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani. Naitwa Adamu Hussein Chauya.